Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Wapendwa watazamaji wa channel ya As-Sunnatu Online TV, kama tulivyoahidi wakati uliopita kuwa tutarejea tena ikiwa ni sehemu ya pili ya kuangalia njia ambayo hata wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza ukajisaidia. Tulieleza katika darsa iliyopita jinsi ya kuweza kujisaidia kwa maradhi sugu au yale maradhi yasiyosikia dawa. Tulieleza kwa urefu zaidi na kwa ufasaha zaidi. Tukaahidi kwamba leo tutakuja kuangalia njia ya kuweza kujitatulia wewe mwenyewe hapo ulipo, au ukatatuliwa kwa njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Katika maisha haya wanadamu wote tunaishi katika migawanyo aina tatu. Miongoni mwetu wamo wafanyakazi. Miongoni mwetu wafanyakazi kwa maana ya waajiri ima waajiriwa, wote ni wafanyakazi. Ukiwa wewe mwajiri ni mfanyakazi, na ikiwa wewe ni mwajiriwa pia ni mfanyakazi. Hilo ni kundi la pote la watu katika dunia hii. Pote la pili, katika maisha wapo watu maisha yao wanayaendesha kibiashara, na katika kundi hili ndilo lililo na watu wengi sana duniani. Hata kama biashara yako ni ya kukaanga maandazi au uchomaji wa chapati au upishi wa utengenezaji wa mahamri kama wanavyosema Mombasa. Mahamri ni aina fulani ya mandazi laini yanapatikana Mombasa. Hawa ni wafanyabiashara pia. Wapo wafanyabiashara wa jumla na pia wapo wafanyabiashara wa rejareja. Hili ni pote la pili, kwa maana ya kundi la pili. Na kundi la mwisho katika mgawanyo wa maisha ya mwanadamu duniani, kuna kundi la watu ambao wao wako katika wale wanafanya kazi za mikono, kwa maana ya ukulima, ufugaji na uvuvi pamoja na uwindaji. Hii ni katika kundi la wakulima. Katika kundi la wakulima wamo mpaka wawindaji, wafugaji, wavuvi na wakulima wenyewe. Haya makundi matatu katika maisha yetu huwa ikapatikana mitihani ambayo huweza ikapelekea mpaka maradhi. Mfano, wewe ni mfanyabiashara au wewe ni mfanyakazi, lakini hauna maelewano mazuri na mwajiri wako, au wewe ni mwajiri huna maelewano mazuri na waajiriwa wako, huwa kuna uhasadi au uhasidi unaoweza kufanywa na mashaitani wa kibinadamu au wa kijini. Sasa ukipatwa na tatizo katika moja ya fungu ulilomo, usipate tabu sana. Ipo njia ya kukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tatizo hilo likaondoka. Na njia zote tatu zinaondoka kwa kufanya addua, kwa maana ya maombi. Addua kwa maana ya maombi. Sasa katika kundi la wakulima, pengine wewe ni mfugaji wa kuku, lakini kuku wana mtihani, huelewi elewi. Wanapata kuuliza watu wengine katika mitandao, mimi kuku jamani, mbona hivi, mbona vile. Hali hii inamdhoofisha, inamwathiri kisaikolojia. Hatimaye alikuwa hana ugonjwa wa moyo, tayari inakuwa chanzo cha kupatikana ugonjwa wa moyo. Au ni mfanyabiashara, mfano mfanyabiashara wa magari yanayosafiri kwenda huku na kule, lakini mara magari yametekwa, mara wameiba, mara mara. Hii hali lazima impe mtu taharuki. Hali kadhalika katika wafanyabiashara kubwa na ndogo, hata kama ni muuza chapati, lakini siku zote wewe unafanya kazi kubwa, unarauka, unaamka mapema, unakanda unga wako, unatengeneza hayo mandazi au mahamri, kisha unaweka sehemu yako ya biashara, unauza, msukumo mkubwa wa mauzo, lakini baadaye ukija kuhesabu hata gharama uliotumia haipatikani. Hapo huo kuna uhasidi umefanyika. Sasa ili kudhibiti uhasidi wa aina yoyote, ikiwa ndio kwanza unataka kuanza hiyo kazi au ndio tayari umekwishaifanya hiyo kazi, ukaona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, ipo njia leo nitakufundisha uweze kujifanyia mwenyewe au utake msaada wa kufanyiwa. Njia nyepesi kabisa. Kitu cha kwanza, utaangalia umri wako. Lazima uujue umri wako katika huo mwaka unaotaka kufungua hiyo biashara husika. Na hakuna mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha mpangia kwamba huyu atakuwa mfanyabiashara mkubwa na huyu atakuwa mfanyabiashara mdogo. Hiyo si mipango ya Mungu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni qadirun adilun. Halafu hata mshairi mmoja alisema, falaisa yasudu lmar'i illa binafsihi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man jadda wajada au man ijtahada wajada, kadiri mtu utakavyojitahidi ndivyo utakavyopata. Lakini ukumbuke katika kujitahidi pia usisahau kuwa kudura ya Allah ipo. Huenda Mungu ukamuomba hiki, lakini akakubadilishia kizuri zaidi kuliko kile ulichomuomba. Sasa jinsi ya kuondoa matatizo, kwanza ni sharti ujue mwaka ulionao wewe muhusika, muhitaji wa dua hiyo, au wewe unayetaka kusoma dua hiyo ya kuondoa tatizo katika kazi zako za mikono. Mfano ni mjenzi, ni injinia, lakini bahati mbaya kila ukiapply tena hakuna unachopata. Hapo fahamu ndugu yangu, kuna uhasidi wa kijini au wa kishaitani, na hakuna njia ya kujua ni nani hasa aliyekufanyia uhasidi huo. Hakuna njia hiyo, hakuna njia ya kumjua aliyekufanyia uhasidi huo. Lakini kule katika matibabu ya kishirikina, hii njia ya kwamba anakuambia ni jirani yako yuko hivi, mfupi, mweusi, ana mwanya, kwani huku unakoishi wewe hakuna wafupi, hakuna weusi, hakuna warefu, hakuna wenye mianya? Wapo. Hiyo ni katika njia ambayo siyo sahihi. Hakuna njia wala hakuna kanuni wala hakuna dawa wala ndoto ya kumjua hasidi anayekufanyia jambo kwa siri, kwa sababu neno siri ni ghaibu ambayo anabaki nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna elimu hiyo. Sasa basi, Utauangalia ule mwaka unaotakia kufanya hiyo kazi. Nitatoa mfano mmoja tu, kisha mwenyewe utaendelea kushughulika kwa namna nitakavyokueleza. Nimependelea nitoe mfano wa wakulima wale ambao wanalima mazao yao. Mtu anajitahidi analima kwa gharama kubwa, lakini ikifika wakati wa mavuno, mahala ambapo alitarajia kupata, kama amelima mpunga mathalan, lakini alikuwa anatarajia kupata magunia mengi ya mpunga kutokana na sehemu na kazi aliyoifanya ya utengenezaji shamba vizuri, kuwatumia wataalamu wa kilimo, kutumia mbolea, kutumia pengine kilimo cha gharama cha umwagiliaji. Gharama ni kubwa, lakini anachokuja kuvuna kinakuja kutosheleza hata ile gharama aliyotumia. Hapo fahamu kuna uhasidi wa kijini au wa kishaitani. Sasa kabla hujaingia katika shughuli yenyewe, kwa wale wakulima, unaandaa sasa mazingira yako ya ukulima. Fanya kazi hii wewe mwenyewe, unatia nia sasa, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kile utakachonuilia ndicho utakacholipwa kwacho. Na usipate tabu. Kwa nini mwaka? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukimuuliza Muislamu yoyote leo duniani kwamba mtume kazi yake ya utume aliipata kazi ya utume Mtume Muhammad akiwa na miaka mingapi? Atakwambia mtume alipata utume akiwa na miaka 40. Kwa hivyo ile nambari 40 ndiyo kazi yenyewe iliyomsimamisha mtume kwa mwaka ule. Sasa na wewe unataka kusimamisha kazi uliyoikusudia kwa mwaka ule wa miaka ulionayo. Mfano, mkulima, utatafuta neno kwa Kiarabu mfano linalohusiana na tamshi la kazi unayoifanya. Katika Kiarabu, azari'u ni mkulima, alharithu ni mkulima. Katika lugha ya Kiarabu, azari'u ni mkulima au ni shughuli ya yule anayefanya kazi ya ukulima, na alharithu pia ni mkulima. Sasa pengine wewe mwaka wako wa kazi unayotaka kuifanya una wa miaka 32 na kazi unayotaka kuifanya ni ya ukulima. Sikiliza vizuri, utachukua ile miaka yako 32, mfano ni ule ule kama tulivyosema katika maradhi, utaichukua 30 kamili, kisha utachukua na 2, kwa maana ya 32. Utaangalia katika zile alfabeti za Kiarabu, utaangalia ile herufi 30 ni herufi gani katika alfabeti za Kiarabu, chini yake kuna namba 30, utapata ni lamu. Kisha utaangalia ni herufi gani chini yake kuna nambari 2, utapata ni be. Kwa hivyo lamu na be utaziweka kando. Alafu kisha utaangalia ile kazi unayotaka kuifanya, kazi ya ukulima, zar'u, kilimo. Utachukua ze, re na aini, herufi tatu. Utaangalia chini ya ze katika neno la zar'u, kilimo, ze chini yake kuna nambari ngapi, na re chini yake kuna nambari ngapi, na aini chini yake kuna nambari ngapi. Kisha utazijumlisha, utapata kwamba ze ni nambari ile ambayo tuliyoitaja. Ze utapata ni nambari 7. Z utapata ni nambari 7, na re utapata ni nambari 200, na aini utapata chini yake kuna nambari 70. Kwa hivyo hizi utazijumlisha. Ukishazijumlisha utapata idadi ya 277. Ukumbuke ile miaka ambayo ulionayo wewe ya kufanya shughuli hizi. Kwa hivyo utachukua hii 277 ambayo ni uzito wa kazi ya kilimo unayodhamiria kuifanya, utaijumlisha na ile idadi ya miaka yako. Hapa ni kujumlisha, si kugawa. Kwa hivyo utachukua 300, jumla itakuwa 277 ukijumlisha na 32 utapata idadi ya 309. Ukipata idadi ya 309 utaandika 300 kamili, 300, kisha utaweka jumlisha au plus 9. Jumla utapata 3009, kwa maana ya 3009. Utapata 3009. Kwa hiyo utachukua ile 300, utaangalia hii nambari 300 katika mamia ni herufi gani chini yake kuna idadi ya 300. Utapata chini ya herufi ya ashin ndiko kuna herufi ya 300. Na chini ya herufi ya t au atau utapata nambari 9. Utakuwa umepata herufi mbili ambazo sawa na majina ya Allah. Shin imebeba jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala Ash-Shahid, na te imebeba jina la Allah linaloitwa At-Tahir. Kwa hivyo basi utachagua jina lolote ambalo katika hizi herufi. Kwa mfano shin tumetoa mfano wa Ash-Shahid, lakini pia shin inaweza kuwa Ash-Shakur, na te unapata At-Tahir, na kama kuna jina lingine la te utalipata. Mfano katika te utapata At-Tahir au At-Tayyib. Sasa kati ya haya majina mawili yaliyobebwa na herufi ya te, At-Tahir wa Tayyib, utachagua jina moja au utatumia yote, si njia mbaya. Na katika shin utapata kuna Ash-Shakur wa Shahid. Haya yote ni majina ya Allah. Sasa haya majina ya Allah ambayo umepata ni At-Tahir na Ash-Shahid, na kule ulipata lamu na be. Ulipata lamu na be katika ile 32 ulipata lamu na be. Utachukua jina lililo na jina la lamu ambalo ni Al-Latifu haraka haraka, kisha utachukua jina la Allah lililoanza na herufi ya be. Kwa mfano Al-Batin, Al-Ba'ith, Al-Basitu, Al-Bari'u, Al-Baqi, Al-Badi'u, Al-Birru. Haya ndio majina ya Allah yaliyobebwa na herufi ya be. Kwa hivyo utakuwa umepata majina manne. Baada ya kupata majina hayo, ndiyo sasa utayasoma kwa idadi ya ile uliyopata ya 309, kwa maana ya umri wako na kazi unayokusudia kuisoma. Au utachukua Qur'ani uangalie katika Qur'ani haya majina ya Ash-Shahid na At-Tahir, Al-Latifu, Al-Batinu, haya majina manne ni aya zipi katika Qur'ani na zipo katika sura ipi? Utaziorodhesha zile aya, ndio itakuwa kwako ni kisomo, ndiyo ile inayoitwa Ar-Ruqya Ash-Shar'iyya. Utakuwa umepata Ar-Ruqya Ash-Shar'iyya. Hii ndiyo njia ya kuweza kufanya.
Waweza ukawa umeshalima, umeshaandaa shamba lako vizuri, ukazichukua zile mbegu unazotaka kwenda kuzipanda katika shamba lako, ndio ukazisomea haya majina tuliyoyapata kwa idadi ya 309, na kwa kila jina kwa muda utakaotumia unaweza ukatumia kwa muda wa siku moja, siku 3, siku 5, siku 7, siku 9 mpaka siku 11, kwa sababu inna Allaha yuhibbul witra. Ni vizuri, lakini ni vizuri zaidi kuwafanya haya majina ya Allah ndio uradi wako wa kila siku. Wakati unaendelea na shughuli zako za kilimo, ni vizuri zaidi ukawa uradi wako wa kila siku mpaka wakati utakapofikia mavuno. Ndugu yangu, na kuhakikishia ukifanya njia hii, upo uwezekano hata atakayekuwa amekudhamiria uhasidi wa aina yoyote pamoja na wizi, akaja kuiba mazao yako shambani, yakashindwa kutoka katika kichwa atakachokuwa amebebea au katika mgongo atakaokuwa amebebea. Au ukampata mtu katika shamba lako anazunguka na haoni njia wala mlango wa kutokea, baada ya kuwa ameingia kwa kudhamiria kuiba kitu chako ambacho ulimkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa utafanya hivi sasa, ukampata mtu ambaye tayari alikusudia kuja kutaka kuiba na akawa ameshakusanya mzigo, pengine akapata njia ya kutoka, lakini huko atakapokwenda akashindwa kuutua ule mzigo na watu wakimsaidia wanashindwa. Akija wewe ambaye ndiye umekuwa ukisoma nyuradi kama hizi, utakapomgusa tu katika mongo yake unakuwa umemtopoa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa.